Mbunge jimbo la Kwela Mheshimiwa Deus Clement Sangu ameendelea na ziara yake katika kata ya Miangalua, kijiji cha Mkoe, ambapo amepokelewa na wananchi wenye sauti za shangwe na ujumbe mzito juu ya shule shikizi, hatua iliyopelekea mbunge huyo kwenda kukagua shule hiyo na kisha kutoa majawabu ya kero hiyo iliyodumu kwa zaidi ya miaka 7 katika mkutano wa hadhara.
Kujitambulisha kama Geoffrey Vitika Kalolo. Hii shule hii hapa imeanza kujengwa kwanza mwaka 2015, imechangia nguvu mimi kuanzia tangu mpaka lisiti ziko mule. Mpaka tangu mwaka 2015 imejengwa kwa nguvu za wananchi hii shule. Tunachoiomba serikali kuanzia leo hii, tunashukuru mbunge amekuja kuiona hii shule. Tunachoomba serikali ituangalie kwa nguvu kabisa, ifungue. Kuna kilomita nyingi sana watoto wanaenda kule mpaka na huruma.
Jina naitwa Elizabeth Fungameza. Nimeolewa mwaka 2004. Nilikuta msingi wa shule hii. Mimi nilipo hapa nimebahatika kuzaa watoto watano, lakini hatujabahatika kusomesha watoto hapa. Watoto wetu bado wanahangaika kwenda Miangalua, ni mbali. Kwa kweli wazazi tunasikitika sana. Leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Deus Sangu mbunge wetu wa jimbo letu ametutembelea hapa petu Mkoe. Tunamuomba sana mbunge wetu Deus Sangu aweze kutusaidia, na serikali pia ituonee huruma. Watoto wetu wanahangaika sana.
Shule shikizi ndio imenileta hapa sasa, kwa sababu watoto wanahangaika, na ninavyoona hapa Mkoe watoto wengi wameshindwa kuendelea na masomo kwa sababu Miangalua ni mbali kwenda kusoma kule, kilomita 10 ni mbali sana. Sasa mimi sitaki niongee maneno mengi, mimi ni mtoto wenu. Nimesikia wakuta simtengo hapa Ndelema, ni kweli. Nikasema hapana, ngoja nikawaone ndugu zangu tukawape neno la faraja. Mheshimiwa Diwani, tumekagua yale madarasa. Mambo mawili tuliojifunza. Nimeshauriana na mwenyekiti wa halmashauri hapa, tunaenda kufanya maamuzi magumu. Kwanza, yale majengo mapya niwapongeze, jipigeni makofi. Lakini pia majengo ya zamani pia nawapongeza. Sasa Mheshimiwa Diwani, tunaenda kutafuta fedha ya dharura tuje tuhakikishe shule hii tunaikamilisha. Na kwa kutangulia tu ndani ya hizi wiki mbili tatu, naomba nisikilizeni kwanza. Naomba nikupe mifuko 100 ya simenti mje muanze kumalizia yale madarasa mawili. Mkoe oye! Mkoe safi!
Nikiripoti kutoka Habari Jimboni Leo, ndimi mtangazaji wako Asher Bernard Mfaume wa Ukuu TV.